Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na Nasoro, ikiwa ni wiki ambayo wanaelekea katika mkutano mkuu, lakini pia uchaguzi wa Young Africans. Pia tutategemea jezi muda wowote zitatoka. Kwa upande wa watani zao Simba Sports Club tayari wanaelekea kuzindua jezi yao mpya msimu wa mwaka 2025 26 27, na tunaona vile ambavyo sherehe zao zimepangwa. Baada ya hapo watani pia Young Africans watazindua uzi wao mpya kuelekea msimu unaofuata. Pia sajili ndicho kitu ambacho tunazungumzia, pointi ya msingi. Kaa nasi karibu, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok pia. Na udhamini mnene sana hapa tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi hizi aina ya 2K, Metallic, NC, Hard na Tina zote ni kutoka kampuni hiyo, na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani anapana mix color, wanascan then inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Niko na Nasoro hapa tunazungumza vile ambavyo kuelekea mkutano mkuu, pia uzinduzi wa jezi za Young Africans msimu unaofuata. Vipi kaka, shwari?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na tunawashukuru mashabiki wetu wanatuangalia kila siku, hujua watu wa muhimu sana, wa msingi sana, hawa wanatuangalia kila siku. Kwanza tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awalinde na Mungu awazidishie kipato chao. Kama mtu alikuwa anapata nusu basi amaliziwe. Kama mtu alikuwa hapati kabisa basi apate kusudi aweze kununua bando, aweze kutuangalia.
Sasa Mungu atafanya kheri kwenye hilo.
Mungu atafanya heri. Na Mungu kila anaomba anamfanikishia kupata.
Nasoro bwana, tunaona mambo tayari yameanza kunoga kuelekea kwenye msimu mpya. Kikubwa watu wanasubiri jezi. Tumeona watu washaanza kuweka oda zao mapema sana kwa upande wenu, lakini wenzenu Simba Sports Club wiki hii, weekend hii tutaenda kuona jezi zao, sababu wanaenda kuzindua jezi na tayari safari inaanza. Simba msimu huu hataki mambo ya poe bwana. Upande wenu vipi Nasoro? Unafurahi nini za Nasoro? Mimi nakwambia vitu bora, vitu vizuri kabisa, vitu ambavyo pengine shabiki yako, lakini pia mwanachama wa Yanga ambaye anakutazama na pia mdau ambaye anatazama anatamani kufahamu. Nasoro, umekuwa ukitoa za ndani.
Tuanze sasa Babu Ali, tuanze wapi? Tuanze Simba, tuanze Yanga?
Yanga nyewe mnaanza lini?
Wewe chagua, tuanze Simba, tuanze Yanga.
Tuanze kwenye timu yako.
Kwenye timu yangu sisi ujue kwanza tunaendeshwa kiweredi na tunaendeshwa kufuata katiba ya Yanga Afrika. Katiba ya Yanga Afrika inazungumza huu mwaka ni wa uchaguzi na huu mwaka ni wa mkutano mkuu. Sawa? Kwa hiyo viongozi waliowepo wamefanya usajili, sawa, lakini programu zingine zote zitakuja kuendelea baada ya uchaguzi. Si ushauri, baada ya uchaguzi na baada ya mkutano mkuu.
Yaani baada ya tarehe 1.
Baada ya tarehe 2.
Tarehe 2, si ndio?
Tarehe 2 ikifika saa 1, saa 12 tukishatoka kwenye mkutano na uchaguzi, basi shughuli zinaanza za Yanga Afrika. Na ndio maana unasikia tarehe 4 Yanga watakuwa Katoro. Ukizungumzia Katoro anaenda kwa tajiri. Sio kama anakwenda wapi, anaenda kwa GSM wa Katoro. Ukisikia mtu anaitwa GSM, sio kwa masiala masiala. Na pili, ilivyo katika maisha. Unajua si mimi nimetokea Kilwa, unajua mimi na asili ya Kilwa. Sisi kwetu Kilwa zamani unajua magari hakuna, magari yapo sasa hivi. Kwa hiyo usiku wa manane ukiwa unatoka kwenda kijiji kinachofuata ukapande gari, lazima mbele anatangulizwa mtoto.
Okay.
Si ushauri kukikucha sasa, mtoto anarudi nyuma, mwanaume ndio anapita mbele. Kwa sababu asalamu alaikum wasemi mwanamke kwa sisi Waislamu.
Yaani hapo sijaelewa ukiwa na maana gani kutangulizwa mtoto?
Sisi ndio tumemtanguliza Simba kwanza anatangulia, si wanaume tunakuja nyuma. Baadaye sisi ndio tunasema asalamu alaikum, yeye anarudi nyuma, sisi tunapita mbele. Hao ndio Yanga Afrika.
Ila wamepania kwenda kutambulisha jezi zao.
Sio kupania hata kwenye usajili Babu Ali. Uliona wao ndio walianza kutambulisha. Si ushaelewa? Tulivyokuja sisi kelele mjini zimeisha kimya mpaka sasa. Na sisi ndio tunaongea tena, tuna misumari miwili. Wao wamesikia kuna kelele yote.
Hiyo usajili tutakuja kuizungumzia baadaye. Umeona lakini utambulisho wao upokelewa.
Simba utambulisho hakuna waliofanya. Sisi tulikuwa tunawaambia hakuna heliza za design hii. Haya magari mabovu mmeletewa used. Kuna watu walitutukana sisi, kuna watu walikasirika, kuna watu walitununia, kimeenda kutokea jana.
Kwani kuna kipi kimetokea?
Kwani Eliza si amekufa kwa Matiasi hapo? Au hujui?
Matiasi wapi Kibaha?
Yaani rafiki yangu Eliza imeshindwa kufika hata Mlandizi. Hii nchi na wauni sana.
Katika nchi na wauni. Hii nchi na wauni.
Wewe umeona picha za mtandaoni bwana Nasoro ulikuwepo?
She wangu, sisi ujue sisi tulivyo. Sisi ndani ya Simba kuna chawa wetu. Kila kinachotokea tunapata taarifa.
Bado jasusi anafanya kazi.
Jasusi yupo, sisi tunajua gari limeharibika kwa Matiasi. Maana hata misugusugu gari limeshindwa kufika.
Walikuwa wanaenda wapi?
Sawa, ilikuwa linaenda Ngorongoro.
Ah, ndio kwenye hii uzinduzi wa jezi.
Sasa matokeo yake likafungwa kamba na tipa la mchanga likavutwa na tipa la mchanga limevutwa, akaona likija Dar es Salaam itakuwa noma. Limepelekwa Bunju, limeenda kufichwa.
Sasa hapo ndo naelewa. Kumbe ndio maana wananiuliza tuanzie Simba au tuanzie Yanga.
Hiyo ndio Eliza. Mimi niliwaambia ndani ya ardhi ya Tanzania, Eliza wana watu hao
Nani nani?
Katalama. Tena Katalama alivyoisanifu Eliza. Sawa, anabebea abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza.
Basi ndio kazi yake.
VVIP hiyo inaitwa. Sawa, mwingine Azamu. Wewe tokea Azamu ameleta umesikia limeharibika.
Ipo kuna kampuni moja pia mabasi wanamiliki Iriza.
Yepi nitajie zidi ya Katalama.
Ipo pale ukienda Shekilango unaikuta.
Katalama ndo anapaki Shekilango Babu Ali.
Wapo wengine bwana wamekuja.
Tajiri Katalama huyo. Inaitwa VVIP na Azam. Wengine wote wamekuja wameleta magobole. Yaani kwa mfano mwenzako ana bastola unaenda kutoa gobole. Yaani ndio kitu chisima walicholeta, wameleta gobole. Kwa hiyo maana gobole muda mwingine linaweza kukata kuwaka.
Mbona hiyo habari mimi sijaisikia bwana.
Hii habari ya ndani. Na labda nikuambie, hii habari sisi baada ya kuongea na kuanza kuposti posti, wamewekana kikao, nani kavujisha siri?
Yaani
Mpaka kikao walichokaa mchana huu, nani kavujisha siri? Si tunayo.
Iriza imekuwa big issue.
Big issue. Sasa sitari kashazalilika tajiri. Sasa tajiri kaenda kuleta gari mbovu.
Yaani kwamba
Alafu kuna mtu mmoja nilimshangaa, nilimwona huyu akili hana, alienda kuilamba ile. Kumbe kaenda kulamba kimeo. Hii nchi na wauni sana hii. Hii nchi na wauni.
ila nyela kwenu bovu liko wapi Nasoro?
Sisi shewangu hatutaki Eliza, sisi tunataka wachezaji wenye kiwango, wenye quality. Sisi tunahitaji Eliza nini? Sisi GSM hatumdai gari. Sisi GSM tumemwambia tunataka wachezaji wa quality. Ndio akatuletea. Kuna mwana Yanga analalamika kuna mchezaji kaletwa Galasa. Hakuna, ndio kitu tunachokitaka sisi. Sisi tunataka tuende tukaweke quality ndani ya pichi.
Nataka na uwanja.
Ya, yaani wewe sisi tukachague gari, tuache uwanja. Una akili timamu wewe mweu? Sisi tunataka kuona uwanja na maendeleo tunayaona. Tajiri Tanzania, tajiri wa mpira GSM peke yake. Hawa wengine hawa wanaitwa kwani kama mimi vile kwangu pakavu tia mchuzi. Kama mimi pangu pakavu leo nakula kesho uli.
Hao matajiri bwana Nasoro, na usiongee mambo yao.
Tajiri hawezi kwa, ujue kuna matajiri sawa na kuna wasimamizi wa mirasi. Sasa unamzungumzia nani?
Yote unayatoa baada ya gari kuzima.
Ukisikia kampuni inaitwa, ukisikia kampuni inaitwa group, maana la watu wengi. Yule anaitwa tajiri yetu sisi anaitwa Ghalib Said GSM. Umesikia kuna GSM Group? Unasikia GSM Limited. Tajiri.
Hiyo sio maana ya group. Hebu mtazamaji tuwekee kwenye comment hapo. Anachozungumza Nasoro ni kweli?
Kweli kama hutaki watasema hapa GSM Group au sio group. Ile inaitwa GSM Limited. Yaani jitu moja, jitu moja tu. Sio jitu moja. Ukisikia group hiyo mali. Kwa hiyo ukimwona mtu mmoja anajiita tajiri, yeye sio tajiri, msimamizi wa mirasi. Na msimamizi wa mirasi maana yake huwezi kutumia hela mpaka watu wakae kikao.
Simalize maneno kwa sababu nyewe mnaenda pia Katoro kuzindua jezi.
Sisi Katoro, labda nikusimulie, labda tusio, sisi hapa tushazoea special haya, tunakalia special haya hao. Sisi tunazunguka she wangu mechi hatua ya mwisho hii ya ligi. Sisi tulikomolewa mechi na tulitembea na special haya na tulimaliza mechi. Tulitoka hapa Kigoma, tukitoka Kigoma sasa, kwani wao gari zote zote wamekodi zingine?
Nazungumzia gari za kukodi zile.
Shabibi Simba wana Shabibi. Haujaona kuna Shabibi wamesafiri nao Simba na Shabibi?
Sio dhambi. Hapo namweka sawa mtazamaji, yani ulivyozungumzia special.
Sisi tunatembea na special haya.
Ndio hizo gari za kukodi.
Baada hiyo kwanza nikwambie Babu Ali, unaona kama eti Yanga mpo kimya, sasa tupo kimya. Siku ya uchaguzi asubuhi unatoka na begi lako. Siku ya uchaguzi hapa nikwambie tunatoka na mabegi yetu. Umefika pale ushachagua tayari, umepiga biliani yako pale fresh, Umeshushia juisi ya GSM, maji ya GSM hapo kwenye kwapa hapa. Unaingia special hayo unaenda zako Katoro.
Siku hiyo hiyo.
Sasa wewe kule waambie mbugani kule wanaenda kula nini? Sisi tunaenda Katoro tushapewa bajeti. Umesikia msemaji kaisoma mbuzi, nani ng'ombe 10, mbuzi 50. Sasa watu tunaenda sisi tunaweza kumaliza nyama zote hizo.
Unaenda kuzindua uzi.
Hao watu wa Katoro hao. Sisi tunaenda kuzindua kwanza siku ya mwananchi, alafu tunaenda kuzindua jezi. Wao wanaenda kuzindua jezi tu. Hatujajua kilele chao kimezinduliwa lini Simba Day. Sisi hatujui. Ndio maana nakwambia timu inapegwa kiuniuni. Sisi hatuendi kiuni, ujue sisi tunaongozwa sawa na engineer. Maana ukimzungumzia engineer mtu aliosoma. Si ushaelewa? Halafu mtu kacheza mpira. Hata ukimweka juzi uko unaona anafanya mazoezi na wachezaji wa Yanga anagusa cha cha. Kamwambie Mangungu afanye mazoezi yale, ndio yule mwenzangu. Sababu ndugu yangu tumetoka wote kijiji kimoja. Mwambie afanye yale kama ataweza.
Bwana, sisi tumezungumza mambo mengi sana. Pointi ya msingi tuwekee comment yako hapo chini, lakini KP Auto Color ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kuna rangi pale kama NC, Metallic, 2K na mambo yote ambayo yanahusiana na rangi za magari zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, itakuwa vizuri sana kama ukiwatembelea hapo. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapo wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Unahitaji rangi bora, wewe unapaka rangi magari, wewe ni fundi wa magari au unamiliki garage, kupata rangi bora basi wachague KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.